Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Dr. Emmanuel Nchimbi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mwongozo na kanuni za uongozi kwa wamiliki na mameneja wa vyombo vya habari ulioratibiwa na Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari nchini MOAT na Taasisi ya Kuboresha Vyombo vya Habari Afrika AMI.
Mpango huu ni mpango ambao mameneja na wamiliki wa vyombo vya habari wameufanya kwa hiari yao wenyewe, kwamba wametafakari kwamba katika bara letu la Afrika lazima tuwe na vyombo vya habari ambavyo vina weledi wa kutosha, vina rasilimali watu ambayo ina uwezo wa kazi wanaotaka kuifanya ya kutosha, lakini vile vile vinafanya kazi kwa kuzingatia upana wa maeneo mbalimbali. Sasa wamejiwekea utaratibu wa kuufuata ambao ni wa hiari, lakini wote wamekubaliana kwamba wataufuata. Na sisi kama serikali tunachosema ni kwamba hakuna jambo ambalo linafanyika kwa uadilifu na kwa nguvu sana kama ambalo mtu analiamua mwenyewe. Kwa maneno mengine, kazi ambayo ingefanywa na serikali ya kusimamia 1, 2, 3, au anasema sisi tunaijua wajibu wetu na tumeamua tuufanye sisi wenyewe na tutasimamiana wenyewe. Kwa hiyo tunasema sisi kama serikali tunaunga mkono jambo hili, ni jambo la heri kwa Tanzania lakini pia kwa bara letu la Afrika.
Aidha, mwenyekiti wa Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari nchini MOAT Dr. Reginald Mengi amesema Tanzania ni nchi ya kwanza kuzindua mwongozo huo baada ya kupitishwa na Baraza la Viongozi wa Vyombo vya Habari Afrika nchini Tunisia Novemba mwaka jana.
Kwa hivyo imani yetu ni kwamba na tuna hakika kwamba wamiliki wa vyombo vya habari, manager wa vyombo vya habari na waandishi wa habari kwa pamoja sasa watawaletea wananchi habari ambayo inakidhi mahitaji ya maadili, ina habari ambayo inalingana na mategemeo ya wananchi, kwa maana ya kusema kwamba wasomaji, wasikilizaji na waangaliaji wa television kwa ujumla wao.
Mapema akizungumza katika hafla hiyo, afisa mtendaji mkuu wa mpango wa vyombo vya habari Afrika Bwana Amadou Matri amesema uzinduzi wa kwanza unafanyika nchini Tanzania baada ya kubaini kuwa kuna uongozi imara wa vyombo vya habari kuliko nchi nyingine barani Afrika. Amesema kwa vile mwongozo huo hauna nguvu za kisheria, wadau wa habari ndio watakaokuwa majaji wa kuwahukumu waandishi wa habari, mameneja na wamiliki wa vyombo vya habari kutokana na mienendo yao katika kusimamia maadili na miiko ya taaluma hiyo.
A group of African professionals have decided to come together to work and define what the common values of journalism are. Not the stereotypes, because actually if you listen, there have been a lot of stereotypes and there are a lot of stereotypes associated with media and journalism.
Wakitoa maoni yao, baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamesema kitendo cha kuwepo kwa mwongozo huo ni hatua njema katika tasnia ya habari, ambapo mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mwavile amesema mwongozo huo ni ishara ya uaminifu na upendo kwa wamiliki wa vyombo vya habari kwa jamii.
Unajua hamna kitu kizuri kama wewe ni mmiliki ukakubali kwamba kuna taratibu ambazo lazima nijiwekee. Na ukichukulia kwamba wamiliki wengi wa vyombo vya habari Tanzania ni wafanyabiashara ambao wana biashara nyingi tofauti. Kwa sio kawaida kwa mtu ambaye ni mmiliki wa biashara nyingi kusema kwamba nitajiwekea taratibu katika kuendesha biashara hii, na taratibu hiyo ni taratibu ambayo itaunganisha wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hatua hii waliochukua ni hatua ambayo ni nzuri sana, kwamba itatupeleka mahali ambapo tutafika, wao kama wamiliki watakuwa wanakaa na kukubaliana kwamba jamani, pamoja na kwamba tunataka kufanya biashara, lakini mwisho wa siku ni tunatakiwa kulinda interest ya nchi.
Mimi naamini kwamba maadili wakati ule yalikuwa yako chini kwa sababu wahariri na waandishi hawakuwa wakipata sapoti kubwa sana kutoka kwa mameneja.